Viongozi kutoka jamii ya Maasai katika kaunti ya Narok wanasema kuwa tamaduni za jamii hiyo hazikandamizi wala kuzuia hatua walizopiga katika sekta ya elimu miongoni mwa watoto wa Kimaasai. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu wamesema kuwa utamaduni wa jamii hiyo unasalia kuwa kivutio kikuu kwa utalii humu nchini na nje ya taifa. Viongozi hao walikuwa wakizungumza eneo la Isampin, Transmara Magharibi katika kaunti ya Narok wakati wa hafla ya Enkipaata iliyohusisha kutambulishwa na kufundwa kwa wavulana wa jamii hiyo kuhusu kubalehe na kuingia ukubwani.
Hii kitamaduni yetu ya jamii ya Wamasai tunaendelea kukusa kwa sababu kabila zingine ambazo hawana hii traditional cultural rights wengine wanatuiga. Ndiposa nataka tu kuambia wa vijana wangu ambao najua wengi ni wa vijana wa shule, hii tradition ambayo mnapitia ni tradition nzuri ambayo mumesikia mimi na governor, former governor Ole Tunai tumepitia. Hao wakina Kitilai wote wamepitia. Hata nafikiri umesikia pia Ngong, kuna namna pia hao wamepitia. Na ndiposa tumekuja hapa kuambia nyinyi wa vijana wetu, hii ni kazi mzuri, muendelee naye kwa sababu sisi kama wazee ambao wanawalewa, wanajua ile kazi ambayo mnaendelea, tunawashukuru sana.
Hata sisi tukiwa Masai tunakaribisha wageni akuje nchi hii, akuje kuona hii kimila yetu. Sisi ni watu na tunakaribisha kila mtu kwa sherehe ya siku ya leo. Mpaka hii sherehe ikiisha, tunataka kila mtu akuje hii sherehe. Sisi tukiwa Masai, kabila yoyote ile haige tamaduni yao, kwa maana wengi wameiga ya Kimasai na wao sio Masai.
Nataka kuwaomba hata tunapofanya sherehe hii kwamba msome kwa bidii, kwa sababu bila masomo hakuna mahali tunaelekea kama jamii ya Wamasai. Kwa hivyo lazima tuzingatie masomo yetu, tutie bidii na tuendelee kuzingatia hiyo, kwa sababu serikali yetu ya Kenya Kwanza tumetia masomo mbele.